Katika video hii nitakwenda kukueleza namna mbalimbali ambapo unaweza kudhibiti matumizi yako ya data kama kifurushi chako cha internet kinawahi kuisha kabla ya matumizi yako. Jambo ambalo inatakiwa kujua kwamba tupo katika kizazi cha tano cha kompyuta, yaani 5G, ambapo teknolojia ya kuperuzi imeongezeka zaidi ya mara 20 kutoka kizazi cha 4 cha kompyuta, yaani 5G. Usiolijua kuhusu kizazi cha tano cha kompyuta i5G ni kama ifuatavyo. 5G kwanza ni kizazi cha tano cha kompyuta kilichoongezewa kasi ya internet mara 20 zaidi ya kizazi cha 4 cha kompyuta, yaani 5G. 4G ina uwezo wa kutumia MB 100 kwa sekunde aidha unapopakia au kupakua kitu chochote mtandaoni. Lakini pia 5G ina uwezo wa kumruhusu mtumiaji wa internet kufanya mambo mengi zaidi mtandaoni kwa wakati mmoja, na ndio maana unaweza kutumia MB 100 kwa sekunde unapokuwa unaperuzi ukiwa mtandaoni. Leo kama nilivyokuambia hapo awali, nitakwenda kufundisha mambo muhimu ya kuzingatia unapotaka kudhibiti matumizi yako ya data mtandaoni. Kwanza kabisa, hakikisha unaruhusu matumizi yako ya data pale unapokuwa una shida na kitu fulani mtandaoni. Usiruhusu matumizi yako ya data pale unapokuwa huyatumii. Lakini pia kuwa makini na vyanzo au sources zote za internet unapokuwa mtandaoni. Usipakue application usiyoijua matumizi yake. Hii itakutesa na itazidi kutumia data pale unapokuwa umewasha au umeruhusu matumizi yako ya data. Kitu kingine, zuia matangazo kwa kubonyeza alama ya X ukiwa mtandaoni. Matangazo pia yanaweza kawa ya mtindo wa video au ya sauti. Hii pia inaweza kawa ni sababu mojawapo ambayo inaweza kuwa inamaliza bando lako ukiwa mtandaoni au ukisharuhusu matumizi ya data. Kitu kingine ni kupunguza baadhi ya subscription kwa source unazozifahamu, hasa katika browser ya YouTube au Phoenix browser. Kwa kufanya hivyo utakuwa unakaribia kupunguza matumizi yako ya data kupotea ukiwa mtandaoni au baada ya kuruhusu matumizi yako ya data. Kumbuka notification zote zinazokuja ni zile ambazo umesubscribe au umefanya subscription mtandaoni kwa njia ya YouTube au WhatsApp na website mbalimbali. Lakini kitu cha mwisho kabisa ni kuzuia notification za matangazo kwa kubonyeza alama ya setting ya kila program ambayo una uhakika kabisa hiyo programu inatumia data. Kisha uende sehemu iliyoandikwa notification na uweze kuzima hizo taarifa ambazo zitakuwa zinaingia wakati wewe umeruhusu matumizi yako ya data. Jambo la mwisho kabisa la muhimu ni kujua kwamba kuisha haraka kwa MB za kifurushi hutegemea matumizi yako ya MB. Unaweza kupunguza spidi ya internet kwenye kifaa chako kwa kupiga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, na hii ni kwa watumiaji wa Vodacom pekee. Kisha unaenda kuchagua namba 3, alafu chagua internet, kisha speed ya internet. Hapo utapewa maelekezo ya namna ya kuongeza au kupunguza ya kasi yako ya internet unapokuwa mtandaoni. Kumbuka kabisa, kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, unaomba kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tunapokuwa tunaziachia kupitia akaunti yetu ya YouTube. Pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ukitumia Facebook na YouTube. Unaweza kuandika Joachim Work Production, lakini pia Twitter tunatumia jina la @joachim-chawe, Telegram @joachimworkproduction255 na blog joachimworkproduction.blogspot.com, website joachimworkproduction.websites.co.in. Kwa WhatsApp tunatumia namba 0754465961. Joachim Work Production, all springs of your success are here.
Hulinganishwi Baba, hufananishwi Shedi